Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha mbalimbali. Tunafahamu Lamata ana project yake inaitwa Back to School. Ni project ya Lamata, so Kajala Masanja na mastaa kibao wako mle. Sasa Kajala bwana ameweza kuposti hapa picha hizi ambazo zinamuonesha katika muonekano fulani hivi. Huu ni muonekano wa kiwanafunzi, au sio? Ya muonekano wa kiwanafunzi, na maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza lake. Na by the way, sio Kajala tu, yupo Kajala Masanja, Paula pamoja na Juma Lokole. Unaona bwana, ambako Kajala bwana ameposti hapa na kusema back to school. Unaona bwana, Juma Lokole akaja akasema mwanafunzi mimi jamani, kaa akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji ya love. Huyu sasa kwamba Kajala na wewe ni mwanafunzi au mwalimu? Kajala akaja akasema mimi ni mwizi. Lamatalea akaja akasema mmependeza sana jamani. Huyu sawa kwamba watoto na iPhone 17 wapi na wapi. Huyu anasema kwamba ila Juma Lokole sio mwenzetu au mnaonaje? Huyu akaja akasema kwamba age fulani hivi imekwenda kidogo, ila sio sana umri fulani, mshangazi. Huyu sasa kwamba wanafunzi nyie ni wa South Africa itakuwa. Huyu anasema kwamba mbona kama kijana mlango wake hauna mabawa, hauna bawaba. Huyu akaja akasema kwamba dada mkuu, kaweka emoji za love. Huyu ambaye anasema kuwa mimi nawapenda sana jamani, shule ya wapi inavaa kaptula fupi hivyo? Anasema kwamba na hiyo shule inayoacha nyama za nyama au nyaya za serikali nje kiasi hicho ifungiwe mara moja. Anasema kwamba anataka katiba mpya. Naona bwana, so hizo ni baadhi ya comment za watu. Hapa anasemaje huyo? Huyu hapa akasema kwamba aha, shoes zipo shopu. Okay. Huyu akasema kwamba kikoti cha mkwe. Huyu akasema kwamba unaji Eti, okay, nilikuwa nadhania unajiuza, unajiulizia ni wapi utapata nguo kali. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama sielewi. Huyu anasema age fulani hivi imekwenda kama kwamba age fulani hivi imekwenda ila kama wa 2000 huwezi kumfananisha na Zuchu. Huyu anasema kwamba jana mliwaka sana ise. Huyu akaja akasema Juma na wewe umo. Anasema Juma hiyo kaptula jamani, kwa sababu kwamba mnaiba idea alafu mna trend kuliko wenye idea, sio vizuri. Huyu akaja akasema nimecheka kicheko kibaya. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio ulikuwa teacher Dakei sio? Akasema kwamba kuna mtu anatafuta na anamtafuta simuoni. Huyu akaja akasema kwamba kashakata ringi, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba huyu Juma Lokole mbona kama sielewi. Huyu akaja akasema mwenye shule sasa ni Harmonize. Huyu akasema kwamba kwenye miti hakuna wajenzi, wahenga bado wanapumua. Huyu akaja akasema Madam Kajala. Huyu akasema kwamba kolekole bwana, yani nguo yake kolekole bwana, yani nguo yake lazima iwe na mushikeli tu. Huyu akasema kwamba naomba basi unifollow na mimi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kuna nyimbo hapa, kwamba kuna nyimbo hapo bila shaka. Huyu akaja akasema kuwa shukrani sana kwa sapoti yako Kajala Masanja. Huyu akasema kwamba kumtetea Juma Lokole ni ngumu sana. Anasema kwamba mwekeni monitor. Huyu akaja akasema Juma Lokole mwanafunzi wa kishua anavaa viatu vya laki. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanafunzi wa Kokonko. Huyu akaja akasema kwamba Lokole sasa alivyovaa paja laini. Huyu akaja akasema huruma anasema huruma sio malezi. Leteni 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 huyo Lokole kwenye shule yangu nimfundishe. Kwa sasa kwamba hivi nimegundua kuwa huyu mama Kajala hazeeki. Oya we, anasema wanangu tutafuteni pesa wazee. Huyu akasema kwamba tafuta na uzitumie mwaya. Kwa sasa kwamba ipo siku nitakomenti nimevaa mzura usoni huku tunakuelekea. Utakuja ufume comment za ajabu nishambulie. Okay, wanaona wanafahamiana. Kwa sasa kwamba Juma Lokole mwanafunzi gani wewe? Unamiliki iPhone na unaingia nayo darasani huogopi? Anasema na Kajala Masanja wai uvae kofia, hata headmaster hajawahi kuvaa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba yani pensi ya Juma Lokole kusema na ukweli wala haihusiani na elimu kabisa. Hakuna shule inayovaa hivyo vitaiti vya hivyo nchi hii bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanafunzi ana simu ya thamani kuliko mwalimu mkuu.
Huyu akaja akasema mmoja hapo ndizi ipo kwenye mchemsho sasa hivi. Juma Lokole huyu akaja akasema kwamba nakuheshimu umependeza, ila huyo kulia na kushoto kwako mimi waga simuelewi. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja wewe ndio mwalimu mkuu ama. Huyu akaja akasema sare ya shule gani hiyo jamani Kajala? Naomba basi na mimi jamani mnifollow. Okay. Huyu hapa anasema kwamba hicho kinjuksi. Huyu akaja akasema watoto wa kishua heka heka ni nyingi sana mjini hapa. Huyu akaja akasema kwamba uko vizuri sana, I love you Kajala. Kwa sababu kwamba mbona kama Juma hamjamshonea sketi. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba kabla au baada ya safari yako pitia SGR na Magufuli Station. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamo anatakiwa ajivunie sana wewe. Huyu akaja akasema upuuzi mtupu tu huo. Kajala Masanja mzee tembo yuko wapi? Huyu akaja akasema kwamba huyu mwanafunzi au mwalimu. Huyu akasema kwamba Lokole ndo mara ya kwanza kwangu kuona hana kitu chini kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja kama vile hujawahi, yani hujawahi kufanyaje. Huyu akasema pia kwamba kwani Juma Lokole angevaa vizuri kwa heshima angepungukiwa na nini jamani, kujiaibisha tu. Yasa kwamba sister Kajala, I appreciate you, but naomba unisaidie 20,000. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo kuna kaka anavaa kiume, kwamba tatizo kuna kaka anavaa kiume ili aonekane kama dada. Anasema tatizo kuna kaka kavaa kiume ili aone, okay, ila kaonekana kama dada. Okay. Kwa sababu kama mwanafunzi Juma Lokole shati hujanyosha. Huyu anasema kwamba najua Paula akili za shule hana. Anasema kwamba nitamfundisha tuition bure. So ndio hivyo, hizo ni comment kwa Kajala Masanja.